Baadhi ya wabunge kutoka eneo kaskazini mwa bonde la Ufa kutoka chama cha UDA wametoa wito kwa viongozi wa eneo la Mlima Kenya kukomesha siasa za kikabila, wakidai kuwa hatua hiyo huenda ikasababisha mgawanyiko wa taifa. Akizungumza eneo la Muchukwo, Baringo Kaskazini, wakati wa kuchangisha fedha, mbunge wa Eldama Ravine Musa Sirma amesema taifa linaongozwa na katiba ambayo inawaagiza rais na naibu rais kufanya kazi kwa miaka 5. Ameeleza kuwa akiwa kiongozi mwenye uzoefu yuko tayari kupatanisha na kuzileta pamoja pande ambazo zinagombana ili kudumisha amani nchini. Kwa upande wake, mbunge wa Mogotio Reuben Kiborek amewataka wale wanaopinga uongozi wa vijana kuangalia upya msimamo wao, akikariri umuhimu wa viongozi wa kizazi cha sasa kuwekeza katika kizazi kijacho.
Kama vijana sisi tuko leo, lakini uongozi wetu tunajipanga kule miaka 30, 50, 60, tukihakikisha kwamba Kenya inabaki kama umoja na Kenya inabaki na direction moja.
Hakuna wakati rais wa Kenya ametuma sisi wabunge ya Rift Valley ya Wakalenjin twende tuvuruge siasa ya Central Kenya. No time. William Ruto is a uniting factor for the people of Kenya, na ilionekana kwa siasa na kura ya 2022 kwa sababu Wakenya wote walishikana na kumpigia kura.
We will not support any ethnic mobilization in Kenya. Uchaguzi wa 2022 ilituletea faida na uchaguzi wa 202.
Wakazi wa vijiji vya Kiroe na Mudhi